Limezinduliwa na Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, Mkuu wa Mkoa wa Katavi, tarehe 10 mwezi wa 12 2021.
Asante, tunaomba tukabidhi ufunguo. Heshima na taadhima, tunaomba ukate utepe huo kuashiria kwamba hiyo ni funguo na unaenda kufungua rasmi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaenda kukata sasa. 1, 2, 3. Makofi mengi kwake tafadhali. Asante sana.
Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wote wageni mliofika hapa, mjisikie mko Mpimbwe. Mpimbwe tunawakaribisha sana, tumefarijika sana katika siku hii mliokuja kuungana na sisi. Kwa hiyo tunasema tu karibuni sana na mjisikie mko nyumbani kwenu Katavi. Asante sana.
Tupige makofi mengi tafadhali. Asante sana. Nyanyua juu, onesha. Tupige makofi tena. Basi baada ya kukabidhiwa ufunguo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, tunaomba sasa uweze kufungua chumba hiki cha darasa. Na asante sana. Makofi mengi. Karibu kwa ukaguzi.
Haya, hiyo ndio timu Mpimbwe ambao wanaongozwa na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi pamoja na afisa mipango. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo imeifanya. Bado hatujamaliza. Kwa hiyo pongezi hizi zisiwafanye mkabweteke. Fanyeni kazi, mashindano yanaendelea. Na hata leo hapa nimekuja na zawadi ambayo nitaitoa kwa sababu nyie ndio wa kwanza kumaliza haya madarasa. Kwa hiyo ipo zawadi ambayo nitaitoa, mkikuta nimesahau mnikumbushe. Na fedha hizi zilikuja na maelekezo kwamba usimamizi ni wa kila mtu ndani ya mkoa husika. Kwa hiyo hivi vyombo vyangu vyote vya dola, vyombo vya usalama pale mkoani, pamoja na watumishi ndani ya ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, wote tulitoka ofisini na tukagawana makundi makundi. Wewe utakwenda Mpimbwe, ndio hawa hapa. Kuna wengine wako Nsimbo, hata sasa hivi wako kule kwenye ukaguzi wanaendelea. Kuna wengine wako Tanganyika, hata sasa tunapozungumza wako kule. Kuna wengine wako Mpanda Manispaa na kuna wengine wako Mlele. Kwa hiyo kazi inaendelea na wamefanya kazi nzuri sana ya usimamizi kuhakikisha madarasa haya yanakamilika. Naomba tupige makofi mengi kwa timu hii ya Mlele ambayo imekamilisha. Timu ya Mpimbwe, timu Mpimbwe oye! Timu Mpimbwe safi! Tuliletewa jumla ya shilingi bilioni 8 na milioni 500 kwa ajili ya madarasa 425. Madarasa hayo 201 ni ya sekondari na 224 ni ya msingi kwa maana ya shule shikizi. Madarasa hayo fedha zilipokelewa mwezi Oktoba, tukaanza mchaka mchaka, tukatengeneza kamati mbalimbali kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka ngazi ya mkoa. Nia yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tarehe aliyoisema Mheshimiwa Rais ya kukabidhiwa madarasa, sisi tuwe tumemaliza madarasa yote 425. Na hapa tulipo Mpimbwe kwenye madarasa haya 49 ni ishara kwamba tunaweza tukafanya tena hata kuwazidi wale ambao ndani ya mikoa yao kuna viwanda vya simenti, kuna viwanda vya nondo, kuna viwanda vya bati, kuna viwanda vya tiles au marumaru. Sisi tunafanya kuagiza huko, lakini hata wenzetu wale naamini wengi bado hawajafikia hatua tuliofikia sisi. Na ndio maana tukasema ushindi ni ushindi, kumaliza ni kumaliza. Hii halmashauri moja ambayo imeshakamilisha, kwa nini tusije kusherehekea mafanikio ya kukamilisha ujenzi wa madarasa katika halmashauri hii?
Na ukamilishaji huo, hatua ambayo tumeifikia sasa hivi ni 87%. Na kwa sasa kazi inayoendelea katika halmashauri zote mbili katika wilaya yetu ya Mlele ni uwekaji wa marumaru, na katika halmashauri ya Mpimbwe kama nilivyoongea awali ni uwekaji wa madirisha ya aluminium. Kazi nyingine zote zimefanyika, nadhani utaangalia kwenye kiambatanisho namba 1 na namba 2.
Ushapo wa kumaliza madarasa ndio utakaofanya tujue kwamba shughuli kama hii itakayofuata namba 2 itakuwa ni katika halmashauri gani. Kwa hiyo mimi nawaacha wenyewe, kama mnapigana ngumi piganeni, kama mnabishana mbishane, lakini mwisho wa siku atakayekamilisha kazi kwa 100% ndio atakayetuita na tutakwenda kufanya kazi ya kuyapokea madarasa hayo. Katavi oye!
Nawapongeza sana mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya na madiwani wote, lakini bila kuwasahau wananchi, kwa sababu tunajua wananchi nao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha madarasa haya yanakamilika. Na ni juzi tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kila halmashauri kwenye mkoa wetu wa Katavi imeingiziwa shilingi milioni 470 kwa ajili ya kujenga tena sekondari kwenye kata ambazo hazina sekondari. Hayo ni mapenzi mema ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye eneo hili la elimu.
Nichukue nafasi hii, Chama cha Mapinduzi kinampongeza sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa namna alivyokuwa na moyo wa kizalendo wakati wote amekuwa akiwahudumia Watanzania, lakini anaonyesha nia njema katika taifa letu kwamba ni mtu wa namna gani katika kuhakikisha kwamba anasonga mbele na anaisongesha mbele Tanzania yetu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oye! Dumu chama tawala!
Mama Samia oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dumu chama tawala!
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Majina yangu mimi naitwa ndugu Sadiki Kibwana Kaduro kama nilivyojitambulisha mwanzo. Asanteni sana.
Majina naitwa Rahma Rashid Juma, nasoma shule ya sekondari Mizengo Pinda, kidato cha 5, taasisi ya HKL. Kwa mimi upande wangu huu mradi tumeupokea vizuri kwa mikono miwili na tunashukuru viongozi kwa kutuletea huu mradi wa kutuongezea madarasa, maana tunajua kama madarasa yanaongezeka miundombinu nayo itaboreka, na hata hivyo huko mwakani mbeleni tunapoendelea tutaongeza pia taasisi, maana kwa sasa tuna taasisi HKL na HGK.
Naitwa Christina Matias Mackenzie. Mimi ni mmoja wa wanafunzi wa Mizengo Pinda. Tunashukuru sana kwa ajili ya mkuu wa mkoa kuweza kutuzindulia madarasa yetu. Pia ameweza kufanya kwamba tuna furaha sana mioyoni mwetu kwa sababu ya Mama Samia kuweza kutujengea madarasa.
Wazazi wanakusomesheni kwa